Na Saadati TV.
Mpokee kwa makofi ya kutosha. Huyo ndio mlezi wa tawi la Kawawa. DJ, asante.
CCM oye! Kina mama Shumata, watoto oye! Viongozi safi, tawi la Kawawa safi, UWT moto moto. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Maria Sebastian, ni mwenyekiti wa uchumi, uwezeshaji na fedha UVCCM Taifa. Ninayo furaha kufika kwenu hapa na kukanyaga ardhi hii ya Wazo, Kawawa au Madale, sio Madale, Kawawa. Kwa kweli na furaha pekee imempendeza Mwenyezi Mungu nikanyage ardhi hii nishiriki na nyinyi sherehe hizi za UWT pamoja na maadhimisho ya UWT baraza au mkutano mkuu. CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT kata pamoja na katibu wake, Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT tawi pamoja na katibu wake, Mheshimiwa mwenyekiti wa tawi la Kawawa pamoja na katibu wake, na wenye viti wengine pamoja na makatibu wa matawi mengine, natambua uwepo wenu kwa heshima. Viongozi wa kamati za utekelezaji matawi pamoja na kata, natambua uwepo wenu kwa heshima. Natambua uwepo wa kina mama wote kutoka Madale, kina mama kutoka tawi la Kawawa pamoja na kina mama waliotoka matawi ya jirani, watoto na vijana na kina baba wote walioshiriki kama walezi, kama kamati za utekelezaji. Kina baba hoye! Baada ya utangulizi huo, nipende kusema mambo machache. Nimekaribishwa kama mgeni rasmi, lakini naona nimepata heshima kubwa zaidi kutoka kwa mwenyekiti wa kata. Naona nimepata uteuzi wa ghafla. Mwenyekiti oye! Naona nimepata uteuzi hapa wa ulezi wa tawi la Kawawa. Kawawa oye! UWT oye! UWT moto moto! Tupo pamoja, nimelipokea kwa heshima na taadhima. Naamini wapo walezi wengine katika tawi hili, pengine utawatambulisha au watajitambulisha ili nipate kujua walezi wenzangu ni kina nani. Wanasema ukiingia ugonge hodi, usije ukaingia chumba ambacho si kinachokufaa. Naomba walezi wenzangu wa UWT tawi la Kawawa msimame niwaone. Walezi oye! Huyu ni katibu wa chama tawi la Kawawa. Sasa hii ikawa shoti, katibu hodi. Saa yoyote, muda wowote, hata kama ni usiku, ikiwa kuna majambo nitashiriki kindaki ndaki. CCM oye! Kwa kuwa nimepewa nafasi ya ulezi, basi ningependa nianze kuzungumza masuala ya ulezi. Ndugu zangu, wanawake wenzangu, wamama wenzangu, wazazi wenzangu, kwa heshima na taadhima, Niwaombe tukae chini tujitazame upya. Tumekuwa tukizilea familia zetu kwa kufuata mila, desturi na taratibu za jamii na hasa mazingira yaliyotuzunguka. Tumekuwa tukiyafanya yote kuendana na uchumi, uwezo na siasa iliyotuzunguka. Tangu enzi za babu zetu tulilelewa hivyo. Lakini ajabu, kutokana na maendeleo yapo mabadiliko yanakuja kila siku. Tuna masuala ya kielektroniki, internet, na yenyewe inashiriki malezi ya watoto wetu na familia zetu. Na hata sisi wenyewe na utu uzima huu bado tunalelewa kwa namna moja au nyingine kuendana na mazingira na mabadiliko yanayotokea kutokana na maendeleo. Niwaombe wazazi wenzangu, mwenyekiti ametangulia kuzungumza masuala ya malezi. Sitaenda sana upande huo kwa sababu nitakuwa kama napandia maneno ya mwenyekiti wa UWT CCM oye. Nitakwenda moja kwa moja kwenye internet. Niwaombe, siku hizi kila mtu ana simu ndani ya nyumba, tunaita simu janja. Watoto wetu wana simu, mpaka mdogo kabisa, mtoto wa darasa la kwanza. Ili mama awe na mawasiliano na mtoto, mama anapokwenda kazini, mama anapokuwa na shughuli zake, anataka kujua mwanaye anaendeleaje, basi simu janja ipo mezani nyumbani. Swala hili zamani halikuwepo. Mama ulikuwa unajua ukimwacha mtoto wako nyumbani na dada, basi unajua mtoto ana malezi ya dada, ulichomwagiza dada ndicho kitakachofanyika. Lakini sasa kuna simu janja ambayo na yenyewe umeiacha nyumbani, nayo inakusaidia malezi kwa namna za tofauti. Shime shime kina mama wenzangu, hizi simu janja ni nzuri sana kwa mawasiliano, lakini hizi hizi simu zinaweza kutuharibia malezi ya watoto wetu kiasi kwamba mwanao anaishi dunia nyingine na wewe umeishi dunia nyingine, unamlea mwanao kidunia nyingine wakati yeye hakuelewi, ameshavuka mipaka, anaishi Marekani, Uingereza, yuko Dubai, yuko kote dunia nzima, wewe hujui mwanao anachokifanya. Mwanao amejifungia chumbani, hujui anachokifanya. Tayari yupo ana date kwenye simu, ana maboyfriend kwenye simu, ana watu wanaomfundisha vitu wanavyomfundisha kwenye simu, hutakaa ujue ni nini. Mtoto ni mjanja kuliko wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tuwe makini, tusikatae maendeleo. Maendeleo hayana budi kuja, lakini sisi ni lazima tuyasimamie haya maendeleo kuhakikisha yanakuja kwa faida zetu sisi wenyewe. Wanawake oye! Hizi hizi simu zimekuwa za kuvunja ndoa zetu. Sasa hivi nikitoa maiki hapa nikaruhusu malalamiko ya kina mama hapa juu ya ndoa zao, kila mmoja atakueleza lake. Tukihesabu ndoa zinazovunjika kwa sababu ya simu hatutazimaliza. Takwimu zinaonyesha ndoa zinavunjika kila siku. Kifanya uchunguzi, sababu kubwa simu. Tuwe makini, tuwe makini. Zipo ndoa ndio zinazovunjika kwa sababu ya unyanyasaji. Unyanyasaji uko wa aina nyingi. Kuna unyanyasaji wa kijinsia, kuna unyanyasaji wa kiakili, kuna unyanyasaji wa kisaikolojia. Mwenzako anafanya mambo ya kujirudia rudia au makosa ya kujirudia rudia yanayokutesa akili kiasi kwamba nina uhakika tukienda kupima watu akili, tukianza na wakina mama, si ajabu nusu yetu hapa wote tumeshadata. Uongo kweli?
Maisha na Saadati TV.